Naomba nipate nafasi ya kuweza kukaribisha Diana.
Asante.
Yeah.
Kwa majina naitwa Diana Williams, ni production manager kutoka Jason. Mi sina mengi sana ya kuzungumza, bali nataka niwatambulishe watu ambao wamesababisha season 8 ikawa.
Okay.
Ni cast ambao wameshiriki, watu ambao wameonyesha uwezo wa kiwango cha juu sana. Season 8 imekuja kitofauti kidogo. Kuna group la kwanza ambao nitataka nilitambulishe ndio linalosumbua season 8. Hawa ndo chanzo cha kila kitu, hawa ndo chanzo cha kila familia kuvurugika kwa sababu yao. Wanachotafuta ni nini hasa? Wanatafuta pesa, wanatafuta power, wanahitaji kuwa wanawake ambao wanajitegemea na wanaweza wakafanya chochote kile kwenye maisha yao. Kwa hiyo nitawataja wakianzia kutokana na wadhifa wao kwenye hilo group lao. Group inaitwa G5. Kiongozi wao wa kwanza anaitwa Mega. Nitaomba asimame muone, lakini ambaye baadaye atapinduliwa. Yes. Naomba usogee huku mbele. Huyu ni G1 anaitwa Mega. Mwanzo aliweza kuwakutanisha watu na kuweza kuunda hili group, lakini mwisho wa siku atapinduliwa na G2 ambaye ni Brenda. Wengi mnamjua dada Jambazi, mambo yake hajawahi kuacha mpaka na ndoa imemshinda. Kwa hiyo naomba Brenda asimame pia. Lakini pia tuna dada ambaye hajawahi kuiacha familia ya mtu salama. Akiitaka familia yako aingie, basi yeye ataingia tu kwa vyovyote vile, kwa gharama yoyote ile. Mkimwona wenyewe mtakubaliana na mimi ninachokisema. Anaitwa Sasha. Naomba asimame. Kuna G4, huyu alikuwa ni G3. Kuna G4 ambaye ni mkaka pekee kwenye hili grupu. Ukihitaji kuwafanyia chochote kibaya hawa wadada, lazima kwanza umpitie huyu kaka kwa sababu hatokubali. Anaitwa Benja. Ni mmoja ambaye naye amesababisha makubwa mengi kwenye familia za watu. Naomba naye asogee huku mbele. Lakini pia kuna ingizo jipya katika season 8, lakini moja kwa moja ameingia kwa mguu mbaya, naweza nikasema, kwa sababu ameingia moja kwa moja kwenye grupu ambalo linaenda kutusababishia season 8 iwe kali zaidi. Naye anaitwa Umi. Naomba naye asogee hapa mbele. Kutokana na hili grupu ambalo mnaliona hapa nyuma, kuna familia nyingi ambazo zinaenda kuathirika kutokana na hawa watu. Familia ya kwanza ikiwa ni ya Mr. Yomba Yomba ambaye amecheza kama mkongwe, baba yetu wa Shimkambi. Ana mengi tu. Baba nakuomba, samahani nakuomba. Atapitia mengi, lakini mke wake atakuwa ni G1 ambaye ni Mega. Atamfanya vitu vibaya sana huyu baba mpaka sio kumwacha mume wake salama, ambaye na yeye atapitia mengi sana. Naomba nimsimamishe kwenu Mr. Robert, ni msanii mkongwe pia mnamfahamu, naye yuko anapumulia oxygen kutokana na Brenda.
Ndugu waandishi wa habari, niwakaribisheni kwenye uzinduzi wa msimu wa 8 wa tamthilia bora kabisa Afrika Mashariki na si nyingine inaitwa Siri za Familia kwenye siku hii hapa leo. Bila kupoteza muda, mimi naitwa Nixon George. Nixon George ni mkurugenzi wa ubunifu pamoja na masoko kutoka Swahiliflix. Naomba niseme binafsi nina furaha sana kuweza kuunganisha nguvu ya kibiashara na moja kati ya kampuni kubwa sana ya maudhui nchini Tanzania, namaanisha Jason Production. Moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo tulikuwa tunaviwaza ni kuweza kuwa na supplier wa content, mtu ambaye atatusaidia, atatupa maudhui mbalimbali ili sisi wenyewe kama Swahiliflix tuzidi kuongeza ubora wa yule ambaye analipa 1000 yake au analipa 5000 yake katika kuenjoy burudani ya kila siku. Kwa hiyo tulikaa chini tukafanya survey, tukafanya research kuweza kutafuta ni nani ambaye anaweza kuwa sehemu ya safari yetu ya kutoa kile kitu ambacho kiko bora zaidi. Katika watu wengi sana ambao wamekuja ama production houses nyingi sana ambazo zilikuwa zimeleta proposal zao, tukaona kwamba hivi Jason Production ndio watu ambao wanaweza wakakidhi safari ya kutoa kile ambacho ni bora zaidi kwa mtazamaji wetu.
Ukiacha tu tamthilia na filamu, lakini pia hata maudhui mengine zaidi, Jason Group, I mean Jason Production ni sehemu ya safari yetu. Kwa hiyo leo kwa mara ya kwanza naomba niseme kwamba natambulisha partnership ya kimaudhui kati ya Swahiliflix kama platform namba moja ya burudani za kidijitali nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na sasa hivi Afrika kwa lugha ya Kiswahili. Lakini pia naomba niseme kwamba tunajisikia furaha kuweza kuungana na giant wa production nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Afrika nzima. Na tuna uhakika kabisa kwamba ushikaji wetu huu wa nguvu, au urafiki wetu huu wa nguvu, ama uhusiano wetu huu wa nguvu utaweza kumpa mtazamaji yoyote Mtanzania, mtu ambaye yuko Afrika Mashariki, ambaye yuko Afrika ya Kati na Afrika nzima au dunia nzima, kuweza kupata maudhui ya Kiswahili yenye ubora mkubwa zaidi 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 zaidi. Sina sababu ya kuweza kupoteza muda mwingi au kwa kuongea vitu vingi sana. Zaidi zaidi nimkaribishe mmoja kati ya wakurugenzi wa Jason Production, naye pia aweze kuzungumza machache. Baada ya hapo tutaweza kwenda kuweza kufahamu cast ama mastaa wetu ambao wapo kwenye msimu wa 8 wa Siri za Familia. Karibu sana brother.
Asante Nixon.
Yeah.
Kwa majina naitwa Ahmed Abdul Msimbe. Ni Managing Director wa Jasons Limited ambayo ndani yake kuna Jasons Production, lakini pia kuna Jasons Empire. Na Jason kama Jason tumekuwa kwenye industry hii ya filamu na tamthilia kwa tangu 2014 tumekuwa tukifanya hii kazi, na one of our big brand ni Siri za Familia. Ni series moja ambayo ilifanya vizuri, na tuna series nyingine ambazo tumekuwa tukizitengeneza kama Maisha ya Bongo, Michakato, lakini pia tunafanya production za movie, tunafanya production za music.
Oh.
Of course we have a studio, lakini pia Jasons kama Jason ina TV station. Jasons Television ipo ambayo inarusha movie za Kitanzania na filamu na tamthilia.
Oh.
Lakini Jason kwenye shughuli zake za sanaa tumefanya kazi na watu wengi. That's why hata Swahili Flix ikawa ni moja kati ya kampuni ambayo tulifikiria tukifanya nayo kazi tutapata matokeo chanya kutokana na Jason tunachokihitaji. Lengo letu kubwa Jason sisi ni kuweza kunyanyua vipaji vya wasanii wadogo. Tulianza kwa kukuza wasanii ambao walikuwa wametokea from zero mpaka sasa hivi wamekuwa ni wasanii wakubwa wanaofanya kazi zao kwa kujitegemea, na pia bado tukiendelea kufanya nao kazi. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana na wasanii wakongwe katika kazi zetu. Tukijaribu kuangalia katika baadhi ya tamthilia zetu tuna wasanii wakubwa wakongwe kama kina Mzee Hashim Kambe, kina Mzee Masinde ambao wengine tuko nao hapa. Lakini vile vile tunafanya na madirector na maproducer wengi wakubwa, tunafanya nao kazi hii ya production. Lengo ni moja tu, kufikisha jaramba hili la sanaa ya Tanzania mahala ambapo sisi tunadhani itaweza kumnyanyua kila msanii mmoja mmoja kuanzia mdogo mpaka mkubwa. Lakini vile vile Jason tumejikita katika maadili, katika kutengeneza vitu vyenye maadili. Kwenye maadili humo humo ndo tume introduce Siri za Familia. Siri za Familia ni tamthilia ambayo ina visa vya kweli vinavyotokea katika maisha ya Watanzania au watu wana Afrika Mashariki au Afrika kwa ujumla, kwa sababu ni stori za kweli ambazo sisi tunazichukua na kuzitengenezea drama, kuzitengenezea suspense na kuzifanya zionekane kama filamu au zionekane kama tamthilia, lakini ni story ambazo watu wanatuletea za kweli kabisa zinazochezwa.
Sure.
Na pia kama wewe utakuwa mmoja kati ya watu ambao utafuatilia Swahili Flix, utaweza kujionea msimu wa 8 ulivyojaa story ambazo unaweza ukaangalia. Mabadiliko makubwa sana yatakuja kuonekana kwenye tasnia hii ya uigizaji tofauti na watu walivyokuwa wanafikiria, kwa sababu Jasons Limited sisi tunajiamini kwamba ni giants wa content Tanzania na East Africa pia, kwa sababu hatujawahi kuishiwa content na we keep on producing each day goes on. Kwa hiyo na Swahili Flix walivyokuwa na platform ambayo imesimama vizuri kwa muda mchache, wameweza kushika almost Watanzania wengi wapo wanafuatilia hiyo. Kwa hiyo nategemea kutakuja kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, wategemee filamu za Kiswahili ambazo zenye maadili, anaweza kuangalia watu wazima, anaweza kuangalia watoto, vijana, watu wote, tamthilia, documentaries, Comedies na vipindi tofauti tofauti vya watoto. Asante sana.
Asante sana.